Habari, karibuni katika mkutano wetu huu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Issa Gavu. Mbele yake pia yupo mshauri wa Rais mambo ya diplomasia, Mheshimiwa Balozi mstaafu Mohamed Ramia, mkurugenzi wa mawasiliano na msaidizi wa Rais mambo ya siasa, ndugu Mohamed. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu ni maalum. Mheshimiwa Waziri kuna mambo muhimu anataka kuzungumza na dhamira kubwa kwamba sisi waandishi wa habari tufikishe maelezo haya kwa wananchi ili wapate kufahamu shughuli mbalimbali ambazo serikali wamezifanya na hasa katika kipindi hichi ambapo tulipokea ugeni mkubwa kutoka Oman pamoja na wajumbe wengine mbalimbali kutoka mashirika ya kimataifa ambao wamekuwa wakitembelea Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, mbele yako waandishi wa habari na tuko tayari kusikiliza. Karibu.
Habari ya asubuhi. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya njema, utulivu, umoja na mshikamano uliopo nchini kwetu. Pili, nichukue nafasi hii kukushukuruni ndugu waandishi kwa namna ambavyo mmejitokeza, na madhumuni makubwa ya kukuiteni kwenu, tuna mambo mawili ambayo tunadhani ni busara kuyasema. La kwanza, kama vile ambavyo mmekumbuka, tumekuwa tuna utamaduni na utaratibu ambao tumeuanzisha ya kwamba kila ambapo tutakuwa tumemaliza jambo kubwa zuri lenye maslahi na wananchi wetu, tunadhani ni busara kutengeneza utamaduni wa kurejesha shukurani kwenu waandishi wa habari, jamii yetu, wananchi na wahusika wote kwa ujumla. Tumekuwa tuna utamaduni huo, tumefanya karibu mara tatu. Ni wenyewe mtakuwa mashuhuda. Mara ya mwisho tumefanya katika ukumbi wa juu pale tulipomaliza shughuli na zoezi la diaspora. Kwa hiyo leo tumelazimika kufanya tena mazungumzo nanyi ndugu waandishi kuhusiana na mambo mawili makubwa. La kwanza, kama tunavyokumbuka kwamba katika mwezi uliopita tulipata hidaya ya kukabidhiwa msikiti na ndugu zetu wa Omani, lakini pili, katikati ya mwezi huu ambao tunaendelea nao tumepata nafasi ya ugeni mkubwa unaotoka katika serikali ya Omani kuja kutusabahi kwenye mazungumzo ya kidugu. Kwa mnasaba wetu wa mazungumzo utakuwa katika maeneo hayo mawili. Ndugu waandishi, tunalazimika kuwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa namna ushirikiano, heshima na mapenzi makubwa walioyaonyesha wakati wa hafla ya kukabidhiwa na kufunguliwa kwa msikiti Masjid Jamiu Zanzibar uliojengwa kwa mashirikiano na ndugu zetu wa Omani chini ya uongozi wa Sultan Qaboos bin Said, na tuliufungua siku ya Ijumaa tarehe 22 Septemba mwaka 2017. Sote ni mashuhuda, tulikuwa tuna sherehe moja nzuri na ilisadifu siku ile wakati tunazindua msikiti ule, tulikuwa tunazindua na kituo kingine cha masuala hayo hayo ya kielimu kilichokuwa kule maeneo ya Kwambani kilichofadhiliwa na wenzetu wa watu wa Uturuki. Lakini tunaushukuru sana ujumbe kutoka serikali ya Omani uliokuja kujumuika nasi katika sherehe zile ukiongozwa na Mheshimiwa Habibu Mohamed Al-Riyami ambaye yeye ni miongoni mwa waanzilishi wa vuguvugu la msaada uliopelekea kujengwa kwa msikiti ule. Sote tunajua kwamba msikiti ule ni mkubwa, umejengwa kwa gharama kubwa na una nafasi kubwa kwa ajili ya kufanya ibada, shughuli za masomo, kujifunza, na sote tunajua kwamba madhumuni ya msikiti ule ni kwa ajili ya kufanyia ibada, shughuli zingine kama hizo. Na ni msikiti ambao una uwezo wa kuchukua takriban waumini 4,000. Una maeneo yote mawili ya kusalia kwa ajili ya wanaume na wanawake, una maeneo ya madrasa, una maeneo ya kompyuta, lakini pia viunga vyake vyote navyo pia vimeimarishwa. Tunajua kwamba msikiti ule umetolewa kama hidaya kwa Wazanzibari, na naomba kwamba niwakumbushe wenzetu, wakati tunazindua msikiti ule, Mheshimiwa Rais alisisitiza mambo mengi, lakini miongoni mwa muhimu aliyosisitiza, alitunasi sana kwamba msikiti ule ingependeza Na lingekuwa jambo la maana kama tutautumia msikiti ule kwa shughuli za kiibada, mafunzo na kuendeleza Uislamu pamoja na elimu ya kidunia. Na isingependeza msikiti ule kuutumia kwa ajili ya misingamo, mikingamo, ushindani wa kiitikadi za kisiasa, madhehebu au mengineo. Ni imani yetu kwamba sote tunajua kwamba msikiti ni sehemu ya ibada na hakutokuwa na sababu ya kufanya mengine nje ya ibada yale ambayo yatakuwa hayana maslahi na kuimarisha umoja na mshikamano kwa waumini, lakini pia kwa wananchi wetu. Na sisi kama serikali tunaendelea kushukuru wenzetu kwa namna ya msaada huu waliotupa, na ahadi yetu kama ambayo ahadi ameahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutahakikisha kwamba msikiti ule unatunzwa, unaendelezwa ili kufikia malengo na madhumuni ya kujengwa kwake. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu wananchi, ndugu waandishi, waumini wa Kiislamu kwamba tuna kila sababu ya kuenzi na kuendeleza msikiti ule kwa madhumuni yaliyokusudiwa, kwamba tumepata nyumba kwa ajili ya kuendeleza na kufanya ibada. Imani yangu kwamba mtachukua salamu hizo mtazifikisha kwa walengwa, kwamba tunalazimika tuendeleze madhumuni ya nyumba za ibada na tusiingize mambo mengine ambayo hatukupendeza yule mtendaji, lakini pia kiimani haitumfurahisha Muumba wetu. Jambo la pili, naomba nichukue nafasi ya kuwashukuru wananchi wote wa Unguja na Pemba kwa namna ya kipekee walivyojitokeza kwa hamasa, furaha, bashasha katika mapokezi, lakini pia namna wageni wetu walivyotembea. Sote tunajua kwamba hivi juzi karibuni tarehe 12 tulipata ujumbe unaotoka serikali ya Oman kwa maelekezo ya kwake mwenyewe Sultan Qaboos bin Said ya kuleta ujumbe maalum kuja Zanzibar kukutana na viongozi wa serikali, kukutana na wananchi wa Zanzibar, kukutana na ndugu zao wa Zanzibar katika mnasaba wa kuendeleza urafiki, udugu uliodumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunachowashukuru nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa Zanzibar wote kwa ujumla. Kwa kipindi chote cha ugeni huu walikuwa ni watu waliojitokeza kwa utulivu, umoja, mshikamano, lakini kubwa zaidi wageni wetu walipoondoka walionyesha furaha kubwa, kwa maana kwamba kila walipokwenda walipokewa kwa nyuso za bashasha, furaha na kudhihirisha wazi kwamba sisi na wenzetu ni marafiki wa muda mrefu, sisi na wenzetu ni ndugu wa muda mrefu. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza wananchi wa Zanzibar, na tunawaomba tuendeleze utamaduni huu kwa kuwa na bashasha na furaha kwa wageni wetu wanapokuja nchini kwetu. Sote tunajua kwamba ujio wa Oman ni sehemu ya kuendeleza mambo mengi ambayo tumekuwa tukishirikiana nao. Tunajua tuna maeneo ambayo wanatusaidia, wamekuwa wakitusaidia katika chuo cha masuala ya afya kule Mbweni ambacho sasa hivi ni sehemu ya chuo kikuu cha Suza. Wamekuwa wakitusaidia ufadhili wa wanafunzi wanaosoma pale Suza. Wamekuwa wakitusaidia misaada mbalimbali. Kama tunakumbuka, tumepata msaada mkubwa kwa ajili ya ujenzi wa idara yetu mpya ya masuala ya uchapaji. Kituo cha uchapaji pale tumepata fedha nyingi kutoka Oman ambazo tumeweza kununua mitambo mipya na uwekaji. Lakini pia tumekuwa tuna uhusiano mzuri wa kidugu, urafiki na mahusiano yetu yamezidi kuimarika. Kwa hiyo ujio wa ujumbe ule ulioongozwa na Bwana Mohamed Al-Ruhi ni sehemu ya kuendeleza urafiki na udugu wetu. Tumeona nafasi tulioipata walipokuja wageni wetu, wametembea Unguja, wamekwenda Pemba, wametembelea maeneo ya Ngezi, na wao jambo moja kubwa ambalo wametujibu kwamba wanaridhika kwamba Zanzibar kuna hatua kubwa sana ya maendeleo. Kwa jambo hili tunadhani ipo sababu ya kufikisha salamu hizi kwa wananchi wetu kwamba tuendelee kuhimizana katika umoja, mshikamano, utulivu na amani, ili sote tuweze kupiga hatua ya maendeleo tuliyoyakusudia kufika kwa faida yetu sote wananchi wa Zanzibar. Lakini kama ilivyo desturi, kila mnapopata ujumbe mtapata nafasi ya kufanya mazungumzo. Kutakuwa kuna mambo ya msingi ambayo mmekubaliana. Katika ujumbe huu kuna mambo takriban mambo sita tumeweza kukubaliana na tuna imani yetu kwamba mambo haya yote yatatekelezwa. La kwanza katika ujumbe ambao huu umekuja, Tumeweza kukubaliana swala la matengenezo ya jengo letu la Beit Al Ajaib, jambo ambalo lilikuwepo muda mrefu. Kwa ujio wao huu unakuja kuharakiza sasa kuweza kuona kwamba ukarabati huu unaanza mara moja. So tunajua kwamba jengo la Beit Al Ajaib ni miongoni mwa majumba makongwe, miongoni mwa majumba kivutio cha utalii, lakini pia ni miongoni mwa majumba ambayo yamebaki kuwa simbo au kielelezo cha uwepo wa mji wa Zanzibar. Kwa wenzetu wameliona jengo liko hali mbaya, tumefanya nao mazungumzo muda mrefu. Imani yetu kwamba ujio huu baada ya kuja sasa tutatengeneza utaratibu rasmi wa kuanza kushughulikia kwa ajili ya kulijenga vizuri na kulikarabati jengo hilo. Na ametuahidi baada ya kukamilika ukarabati wa jengo hilo watatufanyia ukarabati wa jengo la People's Palace ambalo lipo pacha ya jengo hilo la Beit Al Ajaib. Jambo la tatu, wameonyesha hamasa ya kutaka kuwekeza katika maeneo ya viwanda na hasa kiwanda cha kwa ajili ya kusindika samaki na kiwanda cha ajili ya kusindika matunda kwa ajili ya kupata juice. Tunaamini kwamba yakitendeka haya itakuwa sehemu ya kuharakiza maendeleo na shufaa kwa wananchi wetu. Sote tunajua sisi ni kisiwa, bila shaka rasilimali ya samaki itakuwepo kutoka baharini, na sote tunajua kwamba kisiwa chetu kipo katika eneo la tropical. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupata mvua na jua, bila shaka tunaweza tunapata nafasi nzuri ya kuzalisha matunda. Sote tunaiona misimu ya matunda. Kwa hiyo tulikuwa tuna nafasi kupata viwanda hivi vya kusindika matunda, tutakuwa tuna fursa sasa ya kuweza kutengeneza mwendelezo wa usindikaji wa matunda ili kuongeza thamani ya matunda, lakini pia kipato na ajira kwa wananchi wetu. Jambo lingine ni kuweza kuona wao wenzetu watatusaidiaje katika fursa za kiutalii kwa wale watalii ambao watakuwa wanafika Oman kuweza kuja Zanzibar, ama wale wanaotoka Zanzibar kuweza kwenda Oman, kama vile ambavyo tunabadilishana watalii na maeneo mengine. Lakini katika hili maana yake bila shaka tutaimarisha safari za ndege za kutoka Zanzibar, kutoka Oman kuja Zanzibar badala ya ratiba zilivyo sasa. Tunaamini kwamba ratiba zitaimarika vizuri zaidi. Jambo jingine ambalo tumekubaliana nalo ni masuala ya kutuahidi kwamba wako tayari kutusaidia taaluma ya kiufundi au msaada wa kiufundi katika tasnia ya mafuta na gesi asilia. Sote tunajua kwamba Zanzibar sasa iko katika hatua za kuanza mchakato wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Wenzetu hawa wana uzoefu wa muda mrefu wa kufanya shughuli hizi za uchimbaji, utafutaji na uchimbaji wa mafuta, na wao ni sehemu ya uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo wao wametuahidi kwamba kila ambapo tutakuwa tuna haja ya kuomba msaada wa kiufundi katika tasnia hiyo, wao wako tayari kutusaidia katika kutupa utaalamu huo. Lakini katika mnasaba huo pia akatuahidi kwamba kwa kuwa sisi ndio tunaanza katika kada hiyo mpya, basi tusione shida, wao watatupa sponsor kwa vijana wetu kwa ajili ya kwenda kujifunza mafunzo ya muda mrefu kuweza kuhitimu na kuwa wataalamu wa kutosha katika tasnia hiyo ya masuala ya mafuta na gesi asilia. Wao kwa upande wao tunawashukuru, wameonyesha kuvutiwa sana na utulivu, amani na umoja uliopo nchini kwetu, na hili naomba tu niendelee kuwasihi na kuomba wananchi wenzangu kwamba tuliendeleze. Tutakapokuwa tuna amani, moja, mshikamano na utulivu, sio tu faida kwa serikali, lakini faida itakwenda kwa kila mmoja wetu. Sote tunajua tuna sababu, tuna kila umuhimu wa kuitunza amani. Patakapokuwa pana amani, maanake yote tunategemea kuyafanya tutaweza kuyafanya vizuri zaidi. Na pale ambapo hapatakuwa na amani, tunadhani tutakuwa tumepata pungufu kubwa la kuweza kufanikisha yale ambayo tunayalenga. Lakini pili, wameonyesha furaha yao kwa namna ambavyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga hatua kubwa sana katika maendeleo. Mmoja miongoni mwa wajumbe wale waliokuja, yeye amesema amezaliwa Pemba na amepata bahati ya kwenda kutembelea Pemba, na amekiri yeye mwenyewe kwa kusema kwamba yeye aliwahi pata bahati ya kuzaliwa hospitali, lakini hospitali alizaliwa juzi alipokwenda hakuikuta, lakini amekuta hospitali nyingine kubwa, jambo ambalo yeye mwenyewe limeonyesha furaha alionayo. Ni kuashiria wazi kwamba kuna hatua kubwa sana ya maendeleo ambayo inafanyika nchini kwetu katika sekta zote, sekta za kijamii, sekta za kiuchumi, sekta za kisiasa na mambo mengine kama hayo. Jingine, wameonyesha kuridhishwa kwao namna ya mapokezi walioyapata kwa ndugu zao wa Zanzibar. Kipindi chote ambacho wamekuwepo hapa baada ya kupokelewa, wameweza kutembelea maeneo yote, wamefanya mazungumzo na kada mbalimbali, na moto walimofanya mazungumzo hakuna pahali ambapo wamepata negative. Moto walimokwenda alipata positive response, na si imani yetu kwamba Jambo hili halikuwa la kutengeneza, jambo hili lipo kama utamaduni na ustaarabu wetu wa Zanzibar wa kuona mgeni anapokuja lazima tumpokee kwa bashasha, furaha na vifijo. Jambo jingine walichotuahidi ni kuona kwamba na wao watazichukua salamu za ndugu zao wa Zanzibar kuzifikisha kwa Sultan Qaboos kuashiria umoja, mshikamano wetu uliopo kwamba utaendelezwa na utakuwa ushirikiano wa kudumu. Lakini sote tunashukuru kwamba siku ya mwisho serikali baada ya kupata nafasi ya kuja kufanya kazi kwa Mheshimiwa Rais na kuzungumza mengi tulizungumza nao, tulipata nafasi kama serikali ya kualika rasmi katika chakula cha usiku katika ukumbi huu huu. Tulipata nafasi ya wao kula chakula nasi cha usiku, tukapata kufanya nao burudani, taarabu asilia, na wao wakaonyesha furaha, na wengi wao walikuwa wanasimama kuja kutunza, kuonyesha tu kwamba na wao wamefurahi na ziara ile. Na la mwisho wametuahidi kwamba ushirikiano na udugu wetu utakuwa endelevu na utaendelea. Kwa ni imani yetu kwamba yale ambayo yote yameletwa na ujumbe ule na namna ambavyo serikali imepokea na wananchi wetu wa Zanzibar, tuna kila sababu ya kuambia wananchi kwamba jambo hili ni busara, ni vyema, itakuwa na jambo la faraja, tukaona kwamba udugu na urafiki huu tunauendeleza kwa maslahi ya pande zote mbili. Na naomba nitie koma hapo kwa kusema kwamba nakushukuruni sana kwa kunisikiliza na niko tayari kusikia kama kuna yote atakuwa na jambo la kuuliza kwa ajili ya kutaka ufafanuzi katika mambo haya mawili ambayo tumeweza kuzungumza. Sema asanteni sana.